Jitahidi mtoto wako umfundishe nidhamu za aina nne. Nidhamu ya mwanzo kumfundisha mtoto wako utasema nidhamu ya muda, yani punctuality. Jitahidi mtoto wako katika maisha yote umfundishe mambo yake kufanya kwa wakati. Mpangie muda gani mzuri wa kulala, muda gani mzuri wa kusoma, muda gani mzuri wa kufanya kazi fulani, muda gani mzuri wa kufanya. Hii itamsaidia baadaye anapoajiriwa ama kushirikiana na watu kutoweka maboya au wakati mwingine kutoendesha mchomo watu katika mipango yao. Na hii hata akiwa kiongozi itakuja kumsaidia kufanya mambo kwa wakati. Hata akija kuajiriwa atakuwa huyu ni mtu dhamana, kwa sababu mara nyingi ikiwa una nidhamu ya kufata wakati, naam, hata swala la uaminifu linakuwa kubwa. Nidhamu ya pili ya kumfundisha mtoto wako, nidhamu ya kula. Mara nyingi wazee tunakuwa tunawachia watoto wetu tu muda wa kula wale tu ovyo ovyo, lakini kula kunahitaji special, tunasema eating manner, jinsi ya kula. Kwanza asile kwa fujo mtoto, yani tonge kubwa. Pili, mtoto ale hali ya kutulia, asilale. Tatu, mtoto yule ale kwa kiasi, asile kiwango kikubwa sana kikaja kumwathiri katika afya yake. Vile vile awe na nidhamu ya kula, kwa maana akila na watu wazima, basi waanze kula watu wazima kwanza, naye hatimaye ale pamoja. Lakini anapokula mtoto huyo asizungumze. Hali hii akifundwa mapema mtoto itamsaidia hata katika mambo yake mengine, nidhamu nyingine hazitompa tabu. Lakini ya tatu, nidhamu ya usafi. Jitahidi mwanangu unamfundisha nidhamu ya usafi, nidhamu ya kupiga mswaki, namna gani apige mswaki, muda gani apige mswaki. Lakini nidhamu nyingine ya mtoto katika kumfunda, unatakiwa umfundishe na hapo hapo kwenye usafi, nidhamu ya kukoga. Akoge asubuhi vizuri na akoge vipi umwelekeze. Lakini kwenye usafi hata kupiga mswaki, wako watu wazima wenzetu hadi katika umri mkubwa hata namna ya kupiga mswaki hawajui, kwa sababu tu hakufundwa vizuri. Lakini wakati mwingine nidhamu ya usafi, hata sehemu anayolala atandike pawe safi ili awe mtoto mzuri. Lakini usiache vile vile kwenye usafi kumfundisha katika umri mdogo kabisa aanze kufua nguo zake, hata kuanza kwa soksi na chupi chupi zake. Nidhamu hii ukimfundisha mtoto utamsaidia katika maisha yake yote. Mwisho ya nne, nidhamu ya kuwaheshimu wazazi wake na wazazi wa wenzake. Wako baadhi ya wazee tunawafundisha watoto wetu utiifu ndani tu kwetu, lakini nje hatuwashughulikii. Tuwafundishe watoto wetu wawe na waheshimu wazazi wao kimaamkizi, kimaagizo, kuwasikiliza, lakini hata na wazazi wenzao. Lakini vile vile waheshimu wadogo zao ndani na wadogo zao nje, waheshimu walimu wao ndani na walimu wao nje. Ukifanya hivi hutapata mtoto jambazi, hutapata mtoto mwongo, hutapata mtoto mwizi, utapata mtoto mwaminifu, mtoto mtiifu na mtoto mwema, na atakuwa na msaada mkubwa sana katika familia, katika jamii na taifa kwa ujumla. Mpende mwanao kwa kumfundisha nidhamu.